Hatimaye semaji, mmeujaza bwana uwanja wa Azam kwa kina Zaka za kazi huko. Mbona unacheka sana?
Lazima mtaje Zaka. Lazima mtaje Zaka.
Si ndo Zaka ndo ardhi yao hii, si ndo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC.
Haimuhusu mashindano ya CAF yamuhusu Zaka.
Sasa si ndo uwanja wao?
Sawa, lakini haimuhusu, usimtaje kwenye mashindano ya CAF.
Sasa simtaje, hahusiki. Kwa nimtaje kwenye mashindano gani labda?
Tukiwa nakutana huko Manungu Manungu si wapi huko ndo tutamtaja Zaka, lakini kwa mambo ya CAF Zaka usimuhusishe.
Lakini mwambie kama uwanja wao mmeujaza leo Simba Queens.
Sisi hapa hata tukija mazoezini tunajaa. Sasa usitaki ni useme uwanja wa watu wakati mmoja tumestiriwa hapa.
Sasa useme vipi?
Wewe uliza masuala ya boli.
Yaani mimi sio kama eti umseme Zaka, yaani nakwambia kwamba bwana Zaka umpe salamu tu kwamba leo uwanja umejaa unapendeza ukijaa.
Na sijamuona, sijui alikuwa wapi. Angekuja kuona Simba Queens wakicheza boli safi.
Bwana, umeshuhudia fainali ya namna gani leo?
Bana, kikweli tumeshuhudia fainali bora sana. Naamini hata CECAFA na wenyewe wanajivunia kuona soka la wanawake linakuwa. Simba Queens na She Corporates hii leo wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana. Yaani mpira mkubwa mno umepigwa hapa leo uwanja wa Azam Complex. Kila ambaye amekuja kushuhudia hapa amesema yes, this is final. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tulikuwa bora sana hii leo na tumeweza kupata ubingwa, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kutaka kutafuta ubingwa na tumeupata.
Hatimaye Simba Queens itaelekea Morocco. Nyinyi wana Simba, kwenu ni faraja kiasi gani?
Ni faraja kubwa sana kwa sababu ndiyo malengo ya taasisi, ndiyo malengo ya Simba. Tulihitaji kuona timu yetu inakwenda kushiriki mashindano ya Afrika kwa mara ya kwanza. Tulihitaji kuiona timu yetu inachukua ubingwa wa CECAFA kwa mara ya kwanza. Tulihitaji kuiona Simba Queens inakuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa CECAFA. Yote hayo yamewezekana. Simba taasisi ina malengo ya kufanana. Haiwezekani Simba senior team inakuwa ni mshiriki wa kudumu kwenye michuano ya CAF, alafu Simba Women inakuwa inalegalega kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo lazima kama taasisi ambayo ina uongozi madhubuti, product zake zote ziwe za kufanana kwenye mafanikio. Kwa hiyo Simba senior team ni mshiriki wa kudumu kwenye michuano ya CAF na anaingia sasa hivi Simba Queens kuwa mshiriki wa kudumu kwenye michuano ya CAF. Na tumepata tiketi, namshukuru Mwenyezi Mungu, na huu ndio kwanza mwanzo wa Simba Queens, hatujamaliza.
Simba Queens katika michuano hii imetoa kipa bora na mchezaji bora. Hii ina maana gani kama timu?
Na msemaji bora.
Na msemaji bora pia?
Msemaji bora wa CECAFA unioni.
Tunakuongeza.
Umepatia. Kikubwa ni kwamba Simba ndio timu ambayo imepata mataji mengi zaidi kwenye mashindano haya, mataji matatu. Tumechukua ubingwa, tumechukua kipa bora na mchezaji bora. Ni mafanikio ya kudumu sana. Tulitamani na mfungaji bora tuchukue, lakini tumegawana na watu wa Ethiopia. Yote kwa yote ni mafanikio makubwa. Corazon ni msimu wake wa kwanza akiwa na Simba Queens, lakini she's very fantastic. She is superb. Anafanya vitu vya hatari sana. Amemvutia kila mtu hapa uwanjani. CECAFA imesimama hii leo kumwangalia Corazon. Amekuwa mtu wa hatari sana. Akishirikiana na wenzie, amefanya Simba Queen kuwa very solid kwenye eneo la katikati. Pale katikati Simba Queens wana balaa zito. Bukuru na Corazon ni hatari. Anapiga pasi, anaiomba, ni kiungo wa chini lakini ana magoli matano. Sio jambo dogo hilo. Anafanya kazi kubwa ya kuchukua mpira chini, anasafiri na kwenda kufunga. Na leo ametupa ubingwa. Huyo ni Corazon Vivian.
Haya.
Wetu huyo. Ana balaa huyo.
Wakono nyinyi.
Mwete Vivian.
Tunamweka wapi sasa? Au tunamwambia DJ amsindikize na wimbo gani?
Amlete Vivian, ana balaa huyo, ana hatari huyo, atafunga sana.
Kwa hiyo kunaambia kwamba Simba Queens kwa hapa ndani itaendelea kusumbua sana.
Simba Queens, ukitazama level of investment kati ya Simba Queens na timu nyingine unaona kabisa ni mbingu na ardhi. Anajitahidi Fountain Gate ndugu yangu Jafet Makao, lakini bado hawezi kufikia matawi ya Simba Queens. Tutaendelea kusumbua sana hapa nchini, tutaendelea kuangamiza sana, kuwasumbua sana, kuwafunga sana, na ndio maana tukaamua hebu tutoke hapa ndani sasa, tusiendelee kuwafunga funga hawa tukajiona tunaweza, kumbe bado. Hebu twende nje. Tumeingia CECAFA, tumeona quality yetu ya ukweli. Natoka CECAFA tunakwenda Afrika sasa, tunakwenda Morocco sasa, tutakwenda kuiona Simba Queens ya ukweli.
Unaona nafasi kabisa wachezaji ambao tunaweza tukawatoa kwenda kucheza soka la kulipwa huko kimataifa zaidi.
Ya Simba hatuna hiana, mchezaji wetu akipata ofa, akipata dili nono, sisi jukumu letu ni kumwachia. Haya ni maisha ya wachezaji, wanatafuta maisha wadada zetu hawa. Mtu akipata dili tunampa nafasi, tunamtakia baraka, ili mradi tu ajiridhishe kwamba ni dili sahihi kwa upande wake, ni nchi sahihi kwa upande wake, tunampa baraka zote, tunamwaga kwa heshima yote, anakwenda kutafuta maisha. Akikwama hapa ni nyumbani kwao Simba Queens.
Zungumza sasa na washabiki wa Simba Queens.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hii leo. Ni nadra sana kuona mashabiki wanajaza uwanja kwenda kuangalia mechi ya wanawake. This time imewezekana. Nasema asanteni sana mashabiki wa Simba, mmeendelea kutuheshimisha, mmeendelea kutufanya viongozi wenu tujione tuko sehemu salama chini ya mikono yenu. Mnaendelea kutufanya tuone ya kwamba Simba haitatetereka kwa sababu ina watu imara ambao ni mashabiki. Tunashukuru sana kwa kuisupport timu kuanzia hatua ya makundi hadi siku ya finali na hatimaye tumechukua ubingwa. Hili limekwisha, tunakwenda Morocco. Lakini lazima tuambizane ukweli mashabiki wa Simba, tunakuelekea ni kukubwa zaidi, tunakuelekea ni kugumu zaidi, na sisi ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kwenye hayo mashindano. Tunakwenda kujifunza zaidi. Lengo lilikuwa ni kufuzu, tumefuzu, tunakwenda huko. Hatutaki kwenda kutia aibu ya kufungwa fungwa hovyo, lakini tutakachokipata kwenye mashindano ya Morocco itakuwa ni funzo. Tutarudi kuja kujipanga tena, kwa sababu hapo tutakuwa tumeshaiona wapi ilipo Simba Queens ya ukweli. Tutakuwa tumeshaiona hapo, tutarudi tuje tuzibe viraka msimu unaokuja insha Allah. Tukifuzu tena tutakwenda na malengo, tunahitaji kufika hatua gani safari hii.
Kumbe sio mazoezi tu ya pumzi ya moto, hata kunyanyua kombe na madoido.
Na hapa hatujamaliza. Nimezunguka nalo uwanja mzima. Sasa tukipata la senior team wa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya.
Bwana hadi ya.
Andika.
Maji tukimbie.
Nakwambiaje, andika. Afu kumbe ubingwa la.
Unajisikiaje yani?
Yaani kama dunia yote ya kwangu yani.
Utaamka saa ngapi kesho?
Niamke ende wapi bwana, mimi ni kulala tu. Bingwa anaamka anaenda wapi? Yaani ambaye hajashiriki CECAFA amke alfajiri. Na mimi bingwa niamke alfajiri. Tukutane asubuhi yote ya nini sasa? Ni kulala tu.
Haya bwana, kila la heri.
Hatujamaliza. Lete ubingwa.
Aletwe nani? Haya bwana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.